Kikapu cha mama kimejaa ndago. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago. Tambua muktadha. Haya ni maneno ya Dina anamwambia Kiwa walikuwa nyumbani kwao, na kiini ni kwamba walikuwa wanaongelea changamoto alizopitia na Sara, yaani yale magumu. Na tunajua alafu mbinu zinazojitokeza pale ni jazanda. Ndago ina maana ya nyasi zilizofanana na mpunga, zilizo ngumu sana na zenye mizizi kama bingili. Hivyo tunaona kwamba nyasi zile zinatumiwa kama fumbo ili kuonyesha magumu aliyopitia Mama Sara. Sifa za msemaji, mwanzo ni mdaku, akiwa naye Kiwa wanatoa umbea kumhusu Sara na Yona. Pia tunamuona akiwa mlezi mwema, ameweza kumlea mwanawe na kuhakikisha kwamba mtoto wake amekula, hivi kwamba anamwambia haijafikia wakati ambapo mlo wa kimsingi unakosa. Naona kama mcha Mungu pale anaposema kusema nako walisema, lakini nilivyosema Mungu amwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliouona bora. Hivyo tunamuona Dina akiwa mcha Mungu. Utu, kwani anaitikia wito wa Sara ili aende kumsaidia kupika. Hivyo tunamuona pale akiwa mtiifu, akiwa jirani mwema, akiwa msaidizi na kadhalika. Pia tunamuona kama mwenye bidii, aliweza kuhakikisha kwamba amepika nyumbani kwake na pia amepika nyumbani kwa Sara. Pia ni mtani fanyia Sara mzaha pale anaposema kama huna tikiti mpaka sasa lazima una namna, labda kwa meli. Siku hizi nasikia wameendelea sana, hata wametengeneza magari yatembeayo hewani. Naona kama mdadisi anaposema mara hii hujanituma kukukatia tikiti, unarudi lini? Haya ni maswali anayomuuliza Sara, hivyo kuonyesha kwamba ni mtu anayeuliza maswali, hivyo anajitokeza kama mhusika aliye na sifa ya udadisi. Shawishi pale anapomwambia Sara, tazama faraja ilivyoalika kwako sasa. Sara, maradhi si hoja, mradi tu Mungu amuhifadhi na kumsitiri. Hivyo anamshawishi kuwa na matumaini. Mwenye huruma anamwonea Sara huruma pale machozi yanapomtoka akikumbuka maisha yake. Naye Dina anamwambia usilie dada, wala huko kuitwa usikutie maanani. Pia Sara anapoanza kukohoa anamwambia pole, ninakusababishia taabu kwa hizi kuni mbichi, maskini. Tunamwona akiwa mwenye huruma kwa rafikiye Sara. Anawajibika anapoitwa na kuja kumsaidia Sara, inamwonyesha kama mwajibikaji. Pia ni mwenye imani, anaamini kwamba Sara atapona, kwani anamwambia hospitali aliyopelekwa Sara ina wataalamu hodari, madaktari walio makinika sana.
Hivyo basi hana budi kupona. Mwenye ucheshi anasema ama tuseme kwamba ni mcheshi anaposema wanaume wetu hawa hawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinapopewa upepo. Ikiwa utaambiwa uthibitishe kwamba kikapu cha mama kimejaa ndago, basi huna budi kuonyesha changamoto na magumu aliyopitia Sara kabla ya mwishowe kuwa mshindi.